Watu wawili wameripotiwa kupoteza maisha na wengine 29 kujeruhiwa katika ajali ya basi dogo aina ya Coaster lililobeba mashabiki wa klabu ya Simba wa tawi la Ibirilo Junction kutoka Rungwe, Mbeya kupata ajali mapema alfajiri ya leo eneo la Vigwaza. Mashabiki hao walikuwa wakija Dar es Salaam ambapo leo klabu hiyo inacheza mchezo wa robo fainali ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Al Ahly ya Misri. Kamanda wa polisi Pwani ameahidi kutoa taarifa zaidi hapo baadaye. Wakati huo huo basi, uongozi wa klabu hiyo wa Simba Sport umeweza kutoa taarifa kwa umma pia. Kuna ajali nyingine iliweza kutokea Morogoro ambapo wameweza kutoa pole kwa ajali zote mbili, na taarifa hii kwa umma imesomeka hivi, mimi nitaenda kuinukuu. Uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali za mashabiki wetu zilizotokea usiku wa kuamkia leo wakiwa njiani kuelekea Dar es Salaam kushuhudia mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly. Ajali ya kwanza imehusisha mashabiki wa tawi la Kiwira Rungwe la mkoani Mbeya ambapo limetokea katika eneo la Vigwaza, Pwani. Taarifa za awali kutoka jeshi la polisi zinaeleza mtu mmoja amepoteza maisha. Ajali ya pili ni tawi la wekundu wa boda kutoka Tunduma lililotokea Dodoma mkoani Morogoro. Taarifa kutoka eneo la tukio inaeleza kuwa mtu mmoja ameumia na hakuna madhara makubwa. Tayari viongozi wa Simba wanaelekea eneo la ajali Vigwaza ili kutoa msaada zaidi kwa waathirika. Uongozi unatoa pole kwa wote walioathirika na ajali hizo, familia pamoja na wanasimba wote kwa ujumla. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano klabu ya Simba tarehe 29 Machi 2024. Dream Online TV kwa pamoja tunatoa pole kwa wote walioguswa na taarifa hizo. Ajali hiyo iliyoweza kutokea ambapo pia imesababisha vifo vya watu wawili, na hii ikiwa ni taarifa rasmi kwamba watu wawili wamepoteza maisha na wengine 29 kujeruhiwa. Lakini kwenye ajali nyingine basi mtu mmoja ndo ameweza kujeruhiwa na wengine wakosefu kabisa. Tunasema tu pole na Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi, lakini pia Mungu aweze kuwasaidia waliopata majeraha kurejea katika hali zao kwa wepesi zaidi. Hii ni Dream Online TV, endelea kukaa na sisi kwa update zote, na mimi ni Rehema Kavishe.